Hadithi inayofuata ni hadithi ya Sayyidina Ubada ibn Samit radhiyallahu ta'ala anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala ma 'ala al-ardi muslim yad'u Allah ta'ala bid'wa illa atahu Allah iyyaha aw sarafa anhu min as-su'i mithlaha ma lam yad'u biithmin aw qati'ati rahim. Faqala rajulun min al-qawm idha nukthira ya Rasul Allah, qala sallallahu alayhi wasallam Allahu akbar. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Hadithi hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia anatufundisha namna ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Anatueleza katika hii hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma ala al-ardi muslim, hakuna katika ardhi hii, juu ya ardhi hii Muislamu yoyote, yad'u Allah ta'ala, atakayenyanyua mikono yake kumwomba Allah mtukufu, illa atahu Allahu iyaha, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa iko anachokiomba. Hii aina ya kwanza. Kukubaliwa dua kuko aina tatu. Aina ya kwanza, illa atahu Allahu iyaha, Mwenyezi Mungu atampa iko anachokihitaji. Hatua ya pili, au sarafa anhu minasui mithliha, au Mwenyezi Mungu atamuondoshea ubaya mfano wa manufaa anayoyaomba. Hii pia ni aina ya pili ya kujibu dua. Wewe umemwomba Mwenyezi Mungu akujalie upate jumba kubwa la ghorofa. Ha? Mwenyezi Mungu anaweza akakukubalia dua yako, mpango unaokimbizana nao ukatiki, ukajikuta umepata mzigo wa kutosha kujenga jumba la ghorofa, ndio unalomuomba Allah. Au Mwenyezi Mungu anaweza akakubadilishia, akakuondoshea sarafa anhu sua mithliha, Mwenyezi Mungu akakuondoshea ovu, jambo baya lililokuwa kubwa mfano wa manufaa ya kile unachokiomba. Unaomba jumba kubwa, sawa eh? Mwenyezi Mungu hakupi jumba, lakini katika orodha ya Mwenyezi Mungu huu mwaka ilikuwa yale maradhi ya ini ndio yaonekane. Tumeelewana? Yale maradhi ya ini ilikuwa ndio yadhihiri, lakini kwa kuwa umemwomba Mwenyezi Mungu sana na umemwomba Mwenyezi Mungu akupe jumba kubwa la ghorofa, Allah anaenda kukuondoshea haya maradhi, anafuta ule ugonjwa wa maradhi ya ini. Tunajua ini eh? Kuna kusafishwa damu, si ndio? Kila wiki mara mbili mara tatu, na kila mara moja shilingi laki ngapi Sheikh? Figo. Maradhi ya figo Mwenyezi Mungu akaamua kukuondoshea. Unatakiwa kila wiki ukasafishwe mara tatu mara nne kwa wiki, na kila mara moja 400,000 takriban. Ha? Ukiambiwa mara tatu maana yake kila wiki 1,200,000 kwa wiki, kwa mwezi almost karibuni milioni 5. Mwaka ukiumwa miaka mitatu, wewe ugonjwa ukidumu nao miaka mitatu, umejenga gorofa Sheikh. Mwenyezi Mungu anaenda na kuondoshea lile janga kwa ukubwa wa dua uliyoiomba kwa Mwenyezi Mungu, ukubwa wa kitu ulichokihitaji kwa Allah, Mwenyezi Mungu anakuletea, anakuondoshea janga lenye uzito mfano wa kile kikubwa ulichokiomba kwa dua yako. Ma lam yada biithmi, muda kuwa hakuomba dhambi au qati'ati rahim, au hakuomba kukatwa udugu. Faqala rajulun min alqaum, akasema mtu mmoja katika masahaba wa Mtume kumwambia Mtume, ya Rasulullah, idha nukthir, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kama mambo yenyewe ni hivyo, basi tufanye wingi wa kumwomba dua Mwenyezi Mungu.
Maanake kama usipopewa lile kubwa unalolihitaji, Allah anakuondoshea janga kubwa lililokuwa linakuelekea. Kama mambo ni haya, basi tufanye wingi wa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume naye akasema Allahu akthar ataan, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kutoa vitu. Kadiri utakavyofanya wingi wa kutoa, wa kuomba, ndivyo Allah naye anafanya wingi wa kukupa vitu. Muombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sawa? Rawahu Tirmidhi, hadithi hii imepokewa na Imam At-Tirmidhi. Hadithi ya mwisho katika huu mlango ni hadithi ya Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Sayyidina Abdullah ibn Abbas ananukuu hadithi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Duaul Karb, hadithi inayoelezea dua ya majanga mazito. Wengine wanachuoni wanasema dua hii inamsaidia sana mtu wakati wa ishaat, kiona taarifa mbaya, kusambaziwa uzushi. Na watu wakati mwingine wanakuzushia jambo, inawezekana jambo hilo liko mahakamani, lakini ni uzushi, ndio uko mahakamani, lakini sawa. Wakati mwingine watu kuna hali tu ya kutaka kudhalilishana, kuharibiana sifa. Inawezekana ukaambiwa hapa msikitini, yule bwana msimuone vile bwana, kumbe lile jumba la ghorofa lile alilolijenga, alitoka Mwarabu huko bwana, kumbe alisema ujengwe msikiti wa ghorofa 4, yeye kajenga nyumba yake ya kukaa. Sawa. Kumbe maskini ya Mungu umeenda tukutembelea ndugu zako, umeenda na hiyo nimeiona mimi, nimeiona hiyo. Kuna mtu alipata safari tu ya kawaida, kaenda kuwatembelea jamaa zake Omani. Kufika kule Omani akawaambia, bwana kuna hiki kule kwetu kule. Mtu alikuwa na bajeti yake ndogo. Bwana kuna msikiti pale mtaani kwetu. Kiasi gani sasa? Pigwa bajeti kama milioni 30 40 hivi natosha kuukarabati ule msikiti. Kaja kaukarabati msikiti, umejengwa vizuri tu, lakini wa chini. Ana mambo yake, akajenga na nyumba yake pembeni. Alipewa hela ya kujenga gorofa lile, gorofa letu lile lile letu lile Waislamu. Uzushi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha dua, la ilaha illa Allahul halimul karim, la ilaha illa Allah subhana rabbil arshil karim, la ilaha illa Allah subhana rabbis samawat wa rabbil ard wa rabbil arshil karim. Soma dua hii, minong'ono yote hii ya batil inakufa. Kesi zote zile za kutengeneza tengeneza, kesi zote zinakufa. Na hakika katika mambo haya ya kisiasa siasa, mimi nilifanya siasa niligombea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, nikashindwa, nikashinda, nikapelekwa mahakamani. Shehe, bila kuwa na mtu, kesi hizi bwana wanashinda hawa, mahakama zao, mawakili wao, kila kitu chao. Kaambia ikiwa sisi hatujafanya hiko wanachokisema hawawezi kushinda. Uradi kwa ni hutu, uradi ni hutu. Nikashinda kesi 2015, nikashinda kwenye udiwani, nikapelekwa tena mahakamani. Shehe, tafuta mtaalamu. Naambia hamna mtaalamu bwana, mtaalamu Mungu tu. Sasa tunafanya ngaambia niacheni tu, tumuombe tu Mungu. Dua hii tu. Ndio maana hii dua hii hata mtu akinamsha saa 8 usiku, la ilaha illa Allah al-halim karim, la ilaha illa Allah subhana rabbil arshil azim, la ilaha illa Allah subhana rabbis samawati rabbil ardi rabbil arshil karim. Rudia.
Mara kadhaa wa kadhaa, idadi utakayoiweza. Mwenyezi Mungu anamaliza kila kitu. Unaenda mahakamani kwenye hizi kesi hizi, unaenda mahakamani, wakili yule wa serikali ndio anaosimamia zile kesi za uchaguzi, ndiye ndo anakuwa rafiki yako mkubwa. Hakimu mwenyewe rafiki yako mkubwa, kipenzi kabisa. Kashawapa hela wale. Kuna mtu nikawabadilisha mawakili wawili, kila wakili anamwona kama rafiki yangu sana. Kwangaya itakuwa kashampa hela yule, anambadilisha, anaweka wakili mwingine, yule kanunuliwa na Kwangaya. Kesi ninavyoiona ona yule kasha. Hapana, hii ni dua tu. Dua hii akiisoma mtu, Al-Hasan al-Basri rahimahullah, Hasan al-Basri anasema Hajjaj bin Yusuf alikuwa ni katika watawala waliokuwa wauaji sana, wauaji wakubwa. Akaagiza akamatwe ya Hasan al-Basri apelekwe kwake. Hajjaji wakati anaagiza akamatwe Al-Hasan al-Basri, alishaamua kwamba akija hapa namkata kichwa chake. Sema siku alokamatwa akawekwa ndani mahabusu, anasema usiku ule wote sikulala, nikawa ninasema dua hii tu, la ilaha illa Allah al-halimul karim, la ilaha illa Allah subhana rabbil arshil azim, la ilaha illa Allah subhana rabbis samawati rabbil ardi rabbil arshil karim. Anasema asubuhi, falamma bu'ithtu ilayhi, nilipopelekwa sasa mbele ya huyu bwana kwa ajili ya kuchukuliwa hatua, Hajjaji anamwambia wallahi ma ba'athtu ilaika illa kuntu uridu an aqtulak, mimi nilipoagiza uletwe hapa sikuwa na lengo lolote isipokuwa nitaka nikuue. Walakin sirta alana ahabba nnasi ilayya, lakini sasa hivi naona umekuwa ndo ninayekupenda sana, yani hapa nimebadilika, naona wewe ni mtu mwema mzuri sana, mtu usiyekuwa na shida kabisa, tena ni kipenzi, yani nakupenda, ni mtu safi tu. Fasalni hajatik, hebu sasa niambie wewe una shida gani nikupatie mambo yako yanayokusumbua sumbua nikumalizie malizie. Akaambia mimi ninachokihitaji uniache tu nirudi kule kazi mitaani nifanye kazi ya Mungu. Akaachiwa. Sema hamna kilichonisaidia isipokuwa uradi huu. Tumeelewana eh? Mmoja katika matabi'i anaitwa Abu Bakar Razi, mwanachuoni mkubwa katika wapokezi wa hadithi, anasema alienda katika mji wa Asbahan. Alipofika kwa ajili ya uandishi wa hadithi na upokeaji wa hadithi, akamkuta mmoja kati ya wanachuoni wakubwa anaitwa Abu Bakar bin Ali, ambaye ni mufti katika eneo la Asbahan. Anasema nikamkuta yule bwana kawekwa kizuizini kwa amri ya sultani. Akashtuka, vipi? Anasema huyo yuko ndani na inawezekana kama sio kesho, kesho kutwa, hii wiki haitaisha, anaweza kuhukumiwa kuchinjwa. Anasema Abu Bakar Razi, usiku nilipokuwa nimelala nikamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ma'ahu Jibril an yaminihi yuharrik shafataihi bidhikri, pembeni ya Mtume nikamuona malaika Jibril ulimi wake ukicheza cheza kwa dua. Mtume akamwambia Abu Bakar Razi, anamwambia kamwambie Abu Bakar bin Ali asome dua hii, Mwenyezi Mungu atamfariji. Alipoamka tu yule bwana akaomba fursa ya kwenda kuonana naye, akamwambia jana nimemuona Mtume usiku kaniambia soma maneno haya. Yule bwana akayasema yale maneno akayakariri, wala yukarrir kathiran, na wala hakuyasema sana, isipokuwa siku ya pili, waqad ukhrija min asijni, ikatoka amri ya sultani kwamba huyu mtu aachwe huru, hana kosa, mwacheni atoke. Sawa eh? Hii ndio hadithi inayotumalizia mlango huu, ni hadithi ya Abdallah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu.
Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu inda alkarb, kwamba Mtume alikuwa akisema wakati wa matatizo, la ilaha illa Allahu alhalim alazim, la ilaha illa Allahu alazim alhalim, la ilaha illa Allah subhana rabbil arshil azim, la ilaha illa Allah subhana rabbis samawati wa rabbil ard wa rabbil arshil karim. Muttafaqun alayhi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.